Kwa hivyo na sisi wengine tutazungumza sasa hivi matayarisho ya kiafya, sababu haya mambo mawili yanatakiwa yaende pamoja. Viongozi wetu wa kidini watuongoze kwenye ibada, lakini inabidi uwe na nguvu ya kuifanya ile ibada. Kwa hivyo na sisi kwa upande wa afya zetu tunakuombeni na tunakunasihini, ule mwili nao sasa uanze kuingia kwenye matayarisho ya hija. Na mwili unaingia vipi kwenye matayarisho ya hija? Ni kuwa ile hija, hata kama Dr. Slimu au Sheikh Mohamed Marshid atatupeleka chini ya msikiti, nyumba wakitupa chini ya msikiti, ile ibada yenyewe ya hija inahitaji mwendo wa masaa 2 mfululizo. Ibada ya hija inahitaji mwendo wa masaa 2 mfululizo. Kwa hivyo sote sisi hapa tutatakiwa tufanye vitendo hivyo. Tukifanya tawafu inatuchukua saa nzima pale, tukienda sai inatuchukua tena nusu saa, dakika 45 kulingana na umati tutakaokuta. Kwa hivyo tunaanza kunasihiana na tunaombana sana kuwa tuanze mazoezi, vipando tuvipunguze, tuanze mazoezi. Na mwaka jana zilikuwa njia nzuri nzuri, ilikuwa tunaambia watu watoke Mnazi Mmoja kidogo kidogo kwa siku ya mwanzo, atakapofika sawa anarudi nyumbani, lakini anatakiwa ikifika mwezi wa Januari awe anaweza kutoka Mnazi Mmoja hospitali mpaka kiwanja cha ndege na kurudi. Nafikiri imefahamika. Kwa hivyo Dr. Slimu hapa huwa anakumbushia sana kuwa hii kutoka kiwanja cha kutoka Mnazi Mmoja hospitali mpaka airport haitakiwi ifanyike kwa siku moja, hasa kwa sie wapandaji wa vyombo tunatakiwa tupande kidogo kidogo. Kwa hivyo wewe unajiwekea plani yako kuwa ikifika Januari uweze kwenda mpaka uwanja wa ndege na kurudi bila kupata shida inshallah njiani. Na tukianza mapema haya mambo tunaweza. Alhamdulillah, watu wa mwaka jana wote wameweza, pata wawili watatu wale ambao tangu mwanzo walikuwa wazito sana, lakini majority ya watu wameweza, mpaka wale ambao Mungu aliwajalia wakakaa class D pia wameweza. Kwa hivyo tunaombana na sisi pia tuanze. Sasa bahati mbaya kwa kipindi hichi tunajua kuwa njia kidogo sio rafiki sana, na pia tuna mvua. Kwa hivyo ujanja fanya pale pale nyumbani kwako, nyumba yako unayo, mvua ikiwa hakuna, anza kidogo kuzunguka. Unajua kuwa wewe unatakiwa uzunguke, ufanye kama ndio unazunguka pale angalau saa moja kila siku upate muda. Lakini hivyo hivyo tusianze haraka. Kwa hivyo tunaanza kidogo kidogo, tunaanza labda dakika 10, siku ya pili yake 15, siku ya tatu yake hivyo hivyo, au wiki wiki pia dokta anakubali hapo, kidogo kidogo. Lakini ikifika mwisho wa mwezi wa Disemba uweze kutembea kwa kipindi cha saa nzima pale pale nyumbani kwako, mpaka wakati tunasubiri njia zimalizike uzuri na tunasubiri hali ya hewa pia ifunguke. Ni muhimu sana kwa sababu hija ya mara hii kuanzia mwaka jana, in fact ni hija ya joto. Kwa hivyo ile kila ile Disemba ile usije ukasema mimi nitakuwa sitoki, manake joto. Kule unakutana na hiyo Disemba ya mara mbili. Hapa Disemba yetu sisi temperature ni 30, 35. Kule Dr. Slimu alitukumbusha kuwa mwaka jana ilikuwa temperature 40 mpaka 45. Na lazima ukafanye zile activity, lazima ukafanye vile vitendo. Tunatumia triki nyingine kuchelewesha chelewesha, lakini bado ule mwendo utahitajika, na lile joto bado linakuwepo, labda linakuwa halipo jua tu, kama dokta akituambia twende tukafanya tawafu usiku. Kwa hivyo hilo la mwanzo. Jambo la pili, wale wagonjwa wetu wenye maradhi ya kawaida ya utu uzima. Maradhi ya utu uzima sasa hivi kwa Zanzibar yapo zaidi kwenye pressure, na sukari. Haya jamani, tuyaangalie mapema. Tunakumbushana kuwa ni kosa kubwa kwa mgonjwa wa sukari akasema mie sukari yangu 7 ni normal. Siyo normal. Allah wasie tunaosema hatuna sukari katujalia sukari yetu ni baina ya 5 na 6. Kwa hivyo hata yule mgonjwa anaitwa ni mgonjwa wa sukari anatakiwa afanye bidii sukari yake iwe hapo hapo baina ya 5 na 6. Sawa sawa na mgonjwa wa presha. Mgonjwa wa presha hasemi kuwa mie mgonjwa wa presha, kwa hivyo presha yangu iko 180 iko sawa, hasemi. Anatafutiwa ile presha ambayo ndiyo ya mgonjwa ya mtu wa kawaida, 140 chini ya 80. Ya juu inatakiwa 140 mpaka 160 kwa watu wazima, lakini ya chini isije ikazidi 90 kwa mtu yoyote. Kwa hivyo dawa zako, kama daktari wako ameshakuandikia dawa, unahakikisha unakula uzuri ili presha yako ibaki nzuri. Presha inaharibu moyo, presha inaharibu macho, inaharibu mafigo, na sukari ndio hivyo hivyo. Kwa hivyo halafu baadaye ukianza kuharibika, na maana ule mwendo hutauweza kule hata tukufanya vipi. Kwa hivyo wale ambao ni wagonjwa wa kawaida wa sukari, tunawaomba sana waanze kuonana na madaktari wao, na plani iwe sukari baina ya 5 na 6. Ndio kule sasa ataenjoy, atakuwa sawa sawa na mtu wa kawaida. Na wale watu wa presha ni hivyo hivyo, inatakiwa iwe katika presha ya mtu wa kawaida ili kule aweze kufanya zile ibada kwa raha. Sasa siku hizi wale watu wa sukari wamekuja na kitu kimoja kizuri sana tunakiita mlo salama, ambao wale tuliokuwa nao mwaka jana, sisi kama taasisi tulijitahidi sana wakati tuko kule Saudia kuuleta ule mlo salama. Sasa mlo salama unazungumzwa vipi siku hizi? Unazungumzwa tupunguze ngano, tuongeze salad. Yaani mlo wetu wowote ambao tunakula wa mchana kwa Zanzibar hapa zaidi ule wa mchana ule, uhakikishe una mboga mboga nyingi. Ule wali usiwe mwingi sana, lakini mboga mboga ziwe nyingi. Inasaidia kwenye presha na inasaidia kwenye sukari. Kwa hivyo haya ni matayarisho kwa upande wetu sisi. Tutapendelea tuwaone wazee wote ambao wameshapita umri wa miaka bibi ya mzee Dokta hapa Dokta Salim anasema 50 na ngapi dokta? Anasema 55. Naam, tungependelea sana jamani tuonane, tujuane, tuanze matayarisho ya pamoja. Yaani hija ni mikiki. Hapa leo mashehe wamekuwa kidogo hawakututajia aya nyingi na hadithi nyingi kwa sababu leo ya mwanzo, lakini katika walichotufundisha fundisha moja walisema ni kuwa Mtume alivyosema mnatakiwa mkahiji, mmefaridhishiwa hija. Kuna watu wakauliza kila mwaka, yale alikuwa anasema shekhe wangu hapo, yale ya pupa pupa yale. Kwa hiyo masahaba wengine wakauliza kila mwaka, yeye akajibu hata nikingekuwa mwanzo alinyamaza alinyamaza alinyamaza, alivyojibu akasema ningekwambieni kila mwaka mngeshindwa. Kwa hivyo ujue kwani ni Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam akasema hatuiwezi sisi kwenda kila mwaka.